I am Father Mario Cassar, who come from Malta. My life is practically I taught at the school level, at the Center of Institute of Higher Studies, and at the university level. I have a degree, two degrees, one in philosophy and one in theology. I did lecturing for 33 years, all philosophy and theology. I came here in 2015 with the main purpose of helping the poor. As a matter of fact, this label, Pope, is poorest of the poor. I help the poorest of the poor. I help them with all my heart, and I am pleased to help them. Because in them I find Christ. Christ who's suffering, Christ who's in pain. Is a drop in the ocean. Perhaps it is like a drop in the ocean. But it's a drop in the ocean because there are so many people, so many people, so many people that I can help, because my limitation is so small.
Mimi naitwa Zosi Suluhu Kazungu, ndio jina langu, lakini nimeshikwa na huu ugonjwa miaka mingi na watoto watatu, wavulana wawili na msichana mmoja, wanasoma. Sasa hii hali ya shida ndio nikaja nikamjua huyu father. Singemjua kwanza, nimemjua kwa sababu ya wale watoto wangu na huyu mzee Steve. Ndio akanionyesha kwamba kule mama, kuna rafiki yetu ambao wakati mwingi huwa tunamuona, lakini anatujua zile shida, twende tukamuone. Tulikuwa tumelala njaa karibu siku 2, tukaja tukawafuata, tukawapata hapa, tukawaelezea matatizo yetu, akatupokea wote wawili kama walitupokea. Sasa akaanza kutushughulikia. Watoto wangu wakiwa wanasoma kule hawana bati, akatuchukulia bati za watoto wote watatu, kawa hatupati chakula, akawa anatununulia chakula wholesale, anatupeleka mpaka nyumbani na tuwekea hicho chakula.
Education is very important for me because education gives the tools and means of them so that they can study and experience so much freedom, because they study and work hard to achieve something, because without education you can't do nothing. Education is the first pillar of the future of them. I took education because education is the liberatory force of all of them, because freedom in education, education brings freedom, and freedom is the work, is the total force of everything.
Mimi ninaitwa Mheshimiwa Tinga Kalu, ni mwalimu mkuu wa Watamu Primary. Father Mario mara ya kwanza alipokuja, alikuja na Steven. Steven ni Mwenye hii Mulimax Ventures and POP. POP stands for Poorest of the Poor Limited. Now walipokuja mara ya kwanza aliniintroduce kwake na akauliza kama unavyouliza changamoto za shule ziko vipi, kamueleza changamoto vile tunavyotatizika na mambo mengi ya uwanja, watoto kwa tende school. Kwa hivyo nilipomuelezea hayo yote akasema hii nitaangalia pale ambapo naweza kuchip in. Sasa yeye akawa amependezwa sana na ile hali ya kwamba hii shule iwe bora zaidi. Fence haina, majengo haina, uwanja zenyewe za kucheza haina, na zaidi sana hii attendance ya watoto ambayo inafanya matokeo ya mtihani inakuwa poa. Na nikamuonyesha, nikampatia list ya watoto. Tulipata watoto 67 ambao hata tulikuwa tuko nao shule, kwa sababu hata ukimtuma nyumbani mzazi hata kuja, na hata akija utamhurumia vile anakaa. Kwa hivyo akasema atachukua hawa watoto awasaidie na angalau chakula, ikiwezekana aweze kupata kopo la uji shule before they go home.
My name is Sister Saum Kaplanga from Watamu Junior School, and I'm happy today to see Father Mario, and I want to thank him because he has paid for me and school fees. He has helped me much more because we get back home, we come empty-handed, and we did not know where we'll get money. So I've come to thank him for he had a good heart, he had a helping heart, and I thank him. He had bring for us a maize flour at school. Now the little children can drink porridge, they can smile.
Basi Father Mario namshukuru sababu alienda na alipokuja na huyu Mulimax akatuletea senti kidogo. Kwanza alituletea unga ambao saa hii wanakunywa uji. Pia akatuletea senti zile ambazo zilikuwa nadaiwa zile za PTA levies. Wale watoto akasema sasa hawa kuanzia sasa hayo madeni ya huko nyuma sitaweza kuyalipa, but from now this term nataka niwalipie mpaka December this term.
Mimi naitwa Fatma Ali, ni mzazi wa Rahima Abbas na Mohamed Abbas. Natoa shukrani kwa msaada huu uliokuja hapa ndani ya shule yetu kwa watoto wote, si watoto wangu peke yake. Nashukuru sana, hata mambo ya uji wanakunywa, nafurahi na sasa hawarudi nyumbani, na mambo mengine mengine. Mungu amjalie huyu Father atupatie msaada mwingi, na watoto wako katika furaha pia, wanajikuta wanasoma vizuri na wanani pamoyo nyumbani pia, kwa sababu mimi ndo kila kitu ninawatafutilia. Nimeteseka kwa siku nyingi na watoto wangu, lakini saa hii niko na furaha sana kwa sababu wamepata msaada unaonifurahisha mimi na shule yote ya Watamu Primary School.
And I want to be a lawyer, and also I will build my own orphanage that could help more.
Kwa majina yangu naitwa Florence Sidi kutoka shule ya Showers. Niko katika darasa la 7. Namshukuru Father kwa sababu amekuwa mtu wa muhimu katika maisha yangu. Amenilipia school fees na hata pia ameninunulia nguo za shule. Kama sio yeye, maybe hata ningekuwa nimeacha shule. Na nikikuwa mkubwa ningependa kuwa daktari, nisaidie watu ambao hawajiwezi, na ningependa pia kujenga hospitali yangu mwenyewe.
In one year, I helped 60. But in the past, I had more children. I had around 160 children, starting in primary school and secondary school up to university. There are some university students, I help them also. It's a challenge to feed the hungry because I don't, usually I plan to feed the hungry so much every month, but I can't overdo that because the finance is limited. My vision is to keep this program, to keep helping them and distribute porridge for them and help them also in their many ways Like the program of what they have, not school fees, because school fees is paid by the government in public schools. But in other schools, I pay every single cent. For example, last time I paid 20,000 for every child in the private school. This term I paid around 5,000, around 6,000, not Kenyan shillings, 6,000 euros in school education alone. A hobby, I played football in my younger days. I play football. Football is my hobby. But I don't play anymore because I have to tell you, I am 73 years old. I'm Imzen. 73 years old. The football activities help a lot of avoiding the drugs. So many people, young people are here doing nothing because of lack of jobs. And they have nothing to do but they smoking, hashish and marijuana.
Naitwa Kezia Itherero Ng'ang'a, kwa form 2, na vile nilianza kuwa na team, ni coach ndo alinisaidia niwe na team. Alinipeleka huko Sabaki. Sasa vile tulikuwa tunacheza vizuri, nikachaguliwa kwa hiyo team. Alafu hii football imenisaidia nikiwa primary, coach alikuwa akini encourage, akiniambia niwe na discipline, na sasa niko na team huko Kilifi Starlets.
Naitwa Kitonga Sami. Mpira nilianza 2019, tulikuwa tunacheza boli za mtaani, kocha akaja akatuchukua akatuleta ground, akatusaidia. Tunamshukuru Father Mario, ametusaidia vitu vingi, maana hoteli ziko lakini hatusaidii na kitu, hatuna viatu, hoteli ziko hapa kitu hazitusaidie. Kwa hivyo sisi kwa tunashukuru Father Mario, ametusaidia vitu vingi, mpira, vyakula atuletea.
My name is Steven. I've been working for Father Mario for a very long time, and Alex is our friend. Alex is doing a great job. We thought it wise actually to hold him a hand so that he can change the life of Watamu people. We started as a small thing altogether, but now it has grown into something that we are proud of. And we thought it wise actually to be helping him in whichever need he needs so that he can achieve his goal. The goal being that he's helping the community to change the life of many people, many children, many families. So today we are here with Father Mario. We have come and as you have seen or will see, we have come with some balls. We have come to help the children so that they can play and be engaged in a number of things which are positive.
In 2016, I arrived in Watamu, and because I had the passion of football, I came and see many young people being engaging in drugs, and I thought because I was a footballer, when it means the end of my football career, but to the other young kids, I thought it was a good idea for I to start a team in 2019. So we had a very tough time during that day, the first time to collect these children. In fact, I was going to their homes, looking them at the beachside, telling them not to engage in those things, let us come and have a sportsmanship, something. Then after all, in Watamu or in Kilifi at large, the leaders does not engage in football or in sports matters. So it was very hard. I had no ball. If I remember the first time we were using a ball made out of nylon paper, just with these kids. And luckily, Steven is my friend, a family friend for a long time, a long time. And he was in Mombasa also during other, back there, he was a footballer playing for another team, Bamburi. So I spoke to him and he told me, you are doing a good job, and I have a friend called Father Mario. So one day he called me in the office, we talked about this, and Father Mario was moved What I told him. Then, since then, Watamu Sports Academy became one of the best team in Kilifi County.
So this is my last appeal. So people will know what I am and what I am doing. Please help me to do this job before I pass away.